Umeamua kunisaliti unatembea na bwanangu kiasi ndio. Nilikuwa nakuuliza siku zote Gozi gani unayemzungumzia?
Wevai. Wevai wewe. Haya, kulikoni? Mbona mpiga mwenzio kiasi hicho?
Mama, huyu hakuna asichokijua kuhusu Gozi. Nashangaa leo nimemkuta naye. Alafu isitoshe, huyu kuna kitu alishawahi kuniambia. Alishawahi kuniambia kuwa kuna mwanaume anampenda, anaitwa Gozi. Na nilishawahi kumuuliza, huyo Gozi unayomzungumzia ndo huyu? Bado mama alinikatalia kata kata. Alafu nimewakuta kiukaribu kabisa, kama sio kunizunguka huko ni nini?
Gozi.
Ndiyo Gozi huyo wewe unayemfahamu wewe.
Kwa hiyo wewe unatembea na Gozi. Hujui kama Gozi shemeji yako? Hujui kama Gozi anatembea na dadako? Hiyo tabia umeikuta wapi mwanangu? Tabia za ajabu ajabu. Umeanza tabia zako za ajabu ajabu eh? Sasa anasemaje? Wewe kijijini kuna kuita. Ngoja.
Ehe. Hebu niambie shoga yangu, maana mwenzio nina haraka.
He, shoga yangu, umenipigia simu tuje hapa tuje kupiga story. Haya, nimefika hapa hata kukaa sijakaa, unaniambia unatoka, unaenda wapi?
Shoga yangu nimelipata danga. Hapa lipo ninaenda kulipalasa. Si unajua tena udugu wangu nakwambia mwendo wa cha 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 cha.
Sasa ungekuwa una mambo yako, si ungeniambia tu mimi nisije mpaka mimi nimefika unataka kuondoka kweli?
Udugu wangu, kwani nimepanga kukuchomesha? Nilikuwa na lengo hilo hilo tuje tupige story. Ila ili jambo limetokea ghafla udugu wangu, naenda kumpigia mtu. Kwa sababu unajua mambo yangu dakika 5 tu nachukua zangu kibunda na kuja shoga. Usijali. Nitakupa posho. He! Nimesahau kufunga mlango.
Nani karibu? We vipi? Mbona sio kawaida yako? Mara zote ukiwa na shida na mimi unanisubiria nje, tunakuja tunabonga tunamaliza. Imekuwaje leo mpaka unazama ndichi?
He, sasa mimi nina makosa gani jamani? Wakati umenikaribisha mwenyewe ndani. Ungekutaki niingie ndani, ungekuja nje tungezungumzia nje.
Au sio? Baridi. Sema wa shida gani?
Mi sina shida yoyote, sema nimejiona nipo bored. Nikaona nije hata huku ndani tuje tupige pige story, tuangalie hata TV. Kwani jirani una hata TV huko ndani tuangalie movie za Spartacus? Maana napenda.
Kwa mtoto usije ukaniletea balaa ujue. Mimi na huyo dada yako tunaheshimiana sana. Tangu nije hapa haijawahi kutokea mazegele ya aina yote ile. Hazijawahi kutokea filimbi za aina yote kwamba ile nimelocha nimezingua. Wewe unajua mtoto mdogo sana wewe. Mbona una kilanga wewe? Yaani wewe tangu lini leo ukaja kutaka kuangalia movie na mimi, alafu movie zenyewe za Spartacus? Wewe kama huna cha maana cha kusema, jikatae. Mimi mwenyewe lengo langu nimalizie kitu hiki hapa hiki niingie kwenye mitikasi yangu. Kwa hiyo sitaki kuniharibia siku ujue.
Eti mtoto, mtoto, mtoto mimi wewe umenibebea ganda la kliniki mimi mpaka unione mimi mtoto? Eti mtoto, njoo nikuonyeshe uone utoto wangu upo wapi.
Au sio? Unajua mtoto balee na kupeleka vibaya. Nishakuona wewe balee na kuchanganya. Afu nyinyi watoto wa 2000 ujue nyinyi mna kilanga nyinyi. Sijui mna lazi, sijui mmechanganyikiwa na vitu gani. Wewe hebu sema shida yako, kitu gani kilichokuleta hapa? Kama huna cha maana cha kuongea basi jikatae.
Sikia jirani, tusizunguke zunguke sana. Mimi kilichonileta hapa, nione. Maana huku watu ndani wanaingizana wanatoka, mpaka wengine wanafumania na milangoni. Inaonekana jirani yangu wewe show zipo. Sasa na mimi nimekuja kujionea, nione yaliyomo yamo.
Yaani wewe unataka kuruka na mimi? Yaani kwamba wewe ile ting tang ting tang nini ile baridi barafu na nimudu ile. Wewe. Sometimes mimi uje na kuaga na maloani ujue mwanangu. Usitaki kunilocha, hebu jikatae. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi nina mama mtu wangu na anatimba hapa every day nini ile unakodoa mwenyewe. Kwa hiyo hizo mbanga unazoniletea ujue unataka kunivuruga akili ujue. Wewe mtoto mdogo sana mimi nakwambia. Wewe unajua kwa umri wako kukosa maisha kukupiga saizi unatakiwa uwe shule. Saizi unatakiwa uwe unacheza na vitabu, unacheza na peni. Lakini uona sasa. Haya. Unakuja unahaluka sasa hivi unasema kwamba wewe ni mkubwa na nini ile. Wewe hebu jikatae bwana. Mimi sio makamo yako. Mimi sio mtu ambaye unaendana naye. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo hizo bale zako zisikupeleke puta ukahisi kwamba kila mtu ile unaweza kuruka naye. Oya, hii miziki mingine babu. Sijui tukaleteana mabalaa nini tukachafuana kimavi nini huko mtaani kote tukawa tunanuka oh kabaka kabaka. Hebu jikatae bwana, mimi sitaki masuala ya kesi bwana.
Kwa hiyo wewe unaonyesha unadharau, ila sasa hizo dharau zako nataka nizikomeshe. Kwa taarifa yako, huu unauona hapa ni wembamba wa reli, treni inapita. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu ujue kama mimi ni mkubwa mwenzio.
We Chiku! Chiku!
Unaona sasa wazazi wanakuita ukanyonyo.
Hakuna aliyeona. Ulijua wote mabwegezozo eh? Ukifika moja anaomba maji. Sasa sikiza nikuambie. Mwizi! Kamata! Watamkamata ujue na kanga kama mchawi. Sikiliza nikwambie, mwanamke mshenzi kabisa. Ushazoea kula hela za mabwege hao hao. Na ushukuru nimekupakia kamsumba, ningekupakia kambwete wewe ungepotea njia. Pumbafu. Unakuja ukaona wewe, si wewe kaka utaniweza. Sasa sikiliza. Hiyo ni onyo tu. Na 5,000 yangu lazima urudishe. Huwezi kuja hapa eti kwangu eti. Ndio maana kalikuwa kaniambia nawahi kwenye mchezo wewe si dakika 10, wewe unaumwa ni. Mimi nikiingia hapa mpaka majirani wenyewe wanauliza huyu mtu kafa ndani, ni mapenzi tu haya.
Mwajuma. Vipi, mbona kama hivyo, una shida gani?
Umbo umenichoma.
Okay, basi tulia. Ngoja nikusaidie, sawa? Tulia basi. Hem, ngoja. Subiri nikusaidie. Pole.
Oh.
Pole. Nyanyuka basi. Pole.
Asante.
Lakini Mwajuma, wewe unakaa mbali na hapa. Imekuwaje sasa umefika huku hali ya kuwa uko na mavazi kama hayo mpaka unakuja kujichoma na miba, imekuwaje? Eh? Okay. Utaweza kutembea mwenyewe au nikupeleke?
Nipeleke.
Sawa. Basi ngoja nikusaidie kufika kwenu.
Panya. Mambo. Naomba usinichukulie tofauti kwa hiki ambacho umekiona. Alikuwa ananisaidia tu.
Hamna sababu ya kujieleza kwa sababu kinachoonekana ni maelezo tosha. Kumbe nilikuwa sawa yale maamuzi niliyochukua. Kusaidiana ndo na kanga moja. Yaani mix mnakumbatiana nini mavidavi kama yote mnagusana gusana afu naambia eti kutoa miba. Sema shega tu kwangu mimi shangu.
Kipanya. Kipanya.
Nikuache uende na basha yako hapo.
Amna, nipeleke tu.
Na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu, moyo. Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe.
Mama, unajua siku mbili hizi nimekuwa sikuelewi kabisa mama. Yaani umekuwa ni mtu wa visilani. Yaani hauko sawa kiufupi. Kuna muda mwingine tunaongea kitu cha kawaida tu, lakini unanijibu vibaya, unanifokea. Au kuna kosa lolote mama nimekufanyia? Na kama kuna kitu chochote nimekukwaza au nimekukosea, basi niambie mama yangu, nikuombe hata msamaha ili haya mambo yaishe. Maana tumekuwa tukiishi humu ndani bila amani.
Shida ipo. Unaijua binti yangu. Shida kubwa hutaki kunisikiliza mimi mama yako. Na kila siku nakwambia achana na Gozi, lakini hutaki hata kunisikia. Unataka niongee na kitu gani? Au unataka niseme nini? Ukitaka mimi na wewe tuelewane, basi kubali kuachana na Gozi. Tofauti na hivyo, basi hatutaelewana.
Mama, nakuheshimu sana na nakupenda sana. Ila kwa hili swala unaniambia, siko tayari mimi kumwacha Gozi, maana nampenda sana. Alafu isitoshe mama, haya mambo mbona tushayaongea muda. Sitaki kuamini kama mpaka sasa hivi bado unayo. Kututenganisha mimi na Gozi itakuwa ni ngumu sana. Japokuwa kuna vitu hapa katikati vilijitokeza, lakini naamini haya ni mapito tu. Kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo hicho unachokitaka mama hakiwezekani. Nimekukosea nini mpaka unaamua kunipiga? Kosa yangu kukuambia ukweli. Hicho kitu unachokitaka mama hakiwezekani kwangu.
Kwa nini siku zote unalazimisha kitu ambacho mama sikihitaji? Mbona unanionea mama yangu? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Shoga yangu, unajua unanichanganya kabisa. Yaani sielewi kabisa, yaani sielewi. Hebu nielezee kwanza ilikuwaje?
Shoga yangu wewe acha tu. Yaani hapa mpaka najihisi kuchanganyikiwa. Yaani kitu chochote kimejaa hapa hata sielewi. Maana nilichokutana nacho kule wala sikutegemea. Yaani mimi nimetoka zangu nyumbani, nimefanya ile dawa kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini cha ajabu dada, ngoma haikulala. Yaani kama ndo nimeichochea moto. Jamaa anapeleka moto masaa 3 nakwambia, akanikamatia ndani. Mtu yupo juu ashuki nakwambia. Nikaona we, cha kufia nini? Nimetoka baru nakwambia, nimeacha kila kitu ndani, pochi, sijui simu, sijui kitu gani. Hivyo ninavyokuambia ukinipigia sasa hivi sipatikani. Nimetoka na kitenge tu nakwambia, mbio dada, mbio ninavyokuambia kama mwenda azimu, njia mzima.
Hivi unajua bado unanichanganya. Kwa sababu mara ya kwanza wewe mwenyewe ulikuja kwangu na ukanieleza kwamba imefanya kazi. Na sasa hivi tena umevurunda, umeniambia imekukuta jambo. Hebu nielezee kwanza imekuwaje? Au umekosea dawa shoga yangu?
Nikosee wapi dada? Nimefanya vile vile. Yaani ninahisi yule jamaa mwenyewe kakomaa yule. Maana ule mziki sio kitoto.
Haya, ajali kazini, lakini pole shoga yangu.
Asante shoga yangu. Na alafu kinachoniuma zaidi, nilifikiria ile pesa nikipata nimpelekee Kipanya, labda anaweza akanielewa akanisamee, tuendelee kama zamani.
Hivi Mwajuma, una akili timamu kweli wewe? Yaani utafutie hela yako kwa jasho uende ukampe Kipanya kweli? Hata kama ndo mapenzi sio kwa kiasi hicho Mwajuma. Unapata wapi ujasiri wa kumpatia pesa mwanaume ambaye zaidi anaonesha kwamba hakupendi wala hakujali? Hivi unakumbuka kwamba uliniambiaga kwamba mapenzi yalikutesa sana, na ikafika wakati ukaniambia kwamba unahitaji kulipiza kisasi kwa wanaume. Sasa nashangaa leo unaniambia kwamba unataka kurudi kwa mwanaume ambaye alikupiga kibuti.
Ni kweli shoga yangu, lakini mimi sikufichi, Kipanya ni mwanaume ambaye nampenda sana. Yaani niko tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu niokoe mapenzi yangu mimi na Kipanya.
Makubwa. Haya, shauri yako utajijua mwenyewe.
Usaita kaita mikata mizimu ya Tanga saita mkata na indraba. Mama Suma, Mama Suma. Bombo Club. Karibu sana nikusikilize shida yako.
Asante mtaalamu, mimi nimekuja na shida.
Hauna haja ya kujieleza. Huaga mimi ukitoka nyumbani tunaambiwa kuna mteja atakuja yuko hivi yuko hivi. Wewe matatizo yako nayajua. Una mwanaume unahitaji atulie. Kweli si kweli?
Ndio.
Sasa wapi naongopa? Sijawahi kuongopa, na ndio maana unaniita Kigagula ama binti nyoka. Unaweza ukashangaa kwa nini nimejiita binti nyoka, lakini hayo ni majina tu ya kazi. Jina langu kabisa naitwa Mganga Kisokolo Kwinyo. Sasa basi, mimi nitakusaidia na huyo mwanaume atatulia kwako, ila sasa kama utazingatia nitakayokuambia. Kuna dawa nakupatia, na hiyo dawa ni mpaka niite humo. Ikija humo, basi maombi yako yamefika kwa wazee. Hiyo dawa unatakiwa uhakikishe unaweka kwenye chakula atachokula yeye. Hakikisha unaweka kwenye chakula ama kinywaji. Sisi tunaelewana?
Samani mganga, mimi nina swali. Kwa mfano nikikosa labda chakula au kinywaji nikimwekea kwenye bangi hivi, kutakuwa kuna ubaya?
Wewe una matatizo, sio siri. Kwenye bangi utakuwa unaongeza matatizo juu. Yaani kama umempa limbwata basi la kukupenda, ukimwekea kwenye bangi atakuua, sababu atakuwa hachoki, akipanda amepanda. Sasa achana upumbavu, mwekee kwenye chakula ama kinywaji. Hii dawa kama kweli wazee wamekupitisha wataileta humu. Kama hawajakupitisha itabidi uende ukaoge urudi kesho.
Asante. Imo. Imo, una bahati sana. Sasa hii dawa naunguza, ila wewe imefika hapo sasa, kazi itakuwa imeisha.
Maisha ni mtihani, sana maksi za furaha. Kisha zaliwa dunia, zako ni shida na la. Tupasa kuvumilia, yeah, yeah. Kuvumilia, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Oh. Usije ukanipa mateso, penzi lako likawa chungu kapodepo. Mwenzako nitapoteza malengo, nionyeshe upendo kwa vitendo, maana nishakuweka moyoni, kweli pendo sio utani. Kila kukicha tumwombe Mola atutoe kwenye dhiki dhiki dhiki, oh, oh. Kupata na kukosa yote ni mafungu yetu, si unajuaga. Kipenzi shida ndo isiwe sababu shida. Tumeumbiwa ya, tumeumbiwa yote yatakwisha ya. Kipenzi shida ndo isiwe sababu shida. Tumeumbiwa ya, tumeumbiwa yote yatakwisha ya.